Jiheshimu wewe, sisi tunamaliza kukuheshimu. Jipende wewe, tutamalizia kukupenda. Jikubali wewe, tutamalizia kukukubali. Sasa umekuja hapo umejikunja kunja na sura yako hiyo ya Agano la Kale. Sasa hivyo ulivyo tu. Ukicheka utafikiri unalia, alafu unaongezea na kununa. Huo ndio ukweli jamani. Hata tukiangaliana hapa sema wewe Mungu saidia. Saidia Mungu hapa, saidia kwa kweli. Lakini kuna mtu kiangalia Mungu hapa alitulia kwa kweli. Mungu hapa alitulia. Sasa wewe Mungu sio alikuwa amechoka choka. Sasa unakuja kanisani tena umenuna. Sura ndio hiyo sasa ya Agano la Kale ya tafadhali nipigie, ukiongezea na kununa yemwe. Mwangalie mwenzio usoni, mwambie changamoka basi. Mwambie wewe ni mzuri, sio wewe mchungaji anakusema wewe ni mzuri. Alafu mwambie wewe ni mzuri na huwezi kunishinda mimi. Mwambie jamani. Haleluya. Hey, wewe mwambie tu wewe ni mzuri na huwezi kunishinda mimi. Hey, kila mtu ajikubali kwa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani nawapenda, pigieni Yesu makofi.
Haleluya.
Hii kwaya nimeialika, inaitwa kwaya gani? Simama. Alafu wale vijana wanacheza hapa, kumbe mnategea hivyo, mnacheza hivyo. Mlikuwa wapi siku zote? Simama nyewe wadada wazuri, mmehudhuria siku zote. Na wenzenu wote simama. Simama ni wamaki. Niliwaomba jana kwa mchungaji akasema mtakuja. Ole wenu msije. Mbalizi. Sema amina. Sema amina. Niwaone Mbalizi. Hicho kitimu timu mkatimue Mbalizi pale. Kuanzia Jumatano. Karibu sana, nitafurahi kuwaona. Ukipata nafasi itumie. Kaa chini. Ukipata nafasi, kuna watu wanakuelewa, anza kueleweka eleweka. Sio na mimi jamani, na mimi, na mimi. Anza kueleweka eleweka. Bwana Yesu asifiwe. Tusome maandiko. Tusome maandiko. Somo letu lilikuwa ni nguvu ya madhabahu. Tunaendelea nalo kwa namna hii. Kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme, nisomee maandiko alafu baadaye nianze kufundisha. Kitabu cha Wafalme, Wafalme wa pili sura ile. Ngoja nifike nitakwambia.